Ndugu zetu wanaumia tunavyowabeza na kuwasema. Muda mwingine, oh, yule yule pale mmemwona saizi ameifanya aone, lakini usiku anaona yule. Maneno ambayo yanaumiza mioyo yao, maneno ambayo wanayasikia kwenye masikio yao, na wengine wanadiriki kusema. Mwangalie Mungu kamweka vile, ina maana angemuongezea angekuwaje? Eh? Haya maneno yanawaumiza. Tuangalie vizazi vyetu, tuangalie watoto wetu ambao watazaliwa, tuangalie familia zetu nyuma. Maneno yetu yanawaumiza. Haya ni maisha halisi, hii sio story. Wanasimulia kitu ambacho kinawauma, wanasimulia kitu ambacho kinawaumiza. Ndugu zangu, amkeni, amkeni mkapambane. Amka Dida, amka, amka Dashamila, amka Dasharapova. Tusipoongea sisi, nani atawasemea? Dadangu, nani? Tushikane mikono kwa pamoja, tushikane mikono tuweze kusaidiana, tushikane mikono tuweze kuwasaidia. Ni watu kama watu wengine. Hawa ni watu ambao wanahitaji upendo wetu. Hawa ni watu wanahitaji sapoti zetu. Tusipofanya sisi, nani atafanya? Naombeni mtu ambaye anataka kusapoti, mtu ambaye limemgusa hili, ashikane na sisi mikono tuweze kusonga kwa pamoja, asibaki mtu nyuma. Na kuombeni hapa, ambaye hataki ataendelea kukaa hapo hapo chini na aendelee kukaa daima. Kwa nini tusiweze kuwaunga mkono? Kwa nini tusitengeneze miundombinu iliyo salama? Kwa nini tunawaita majina ambayo kipofu? Mwangalie yule mwingine, oh, yule mzungu, dada mzungu njoo hapa. Hilo sio jina lake, huyo sio yeye. Tuangalie maisha halisi ambayo wanapitia. Tumejifunga kitambaa. Tushikane mkono. Nani ameachia mkono? Chini yao. Hii ni ajira kama ajira nyingine. Hawa ni watu ambao wanaimba, wanamuziki, lakini wanaweza kufanya zaidi na zaidi. Kwa hiyo huu ni mfano, lakini hawa hawa wataenda kuwa walimu wa watu wenye ulemavu ambao wako mashuleni, wataenda kuwa mfano kwa watoto ambao wako mashuleni, wataenda kuwa mfano kwenye jamii husika, kwa sababu hakuna wasichana au watu wenye ulemavu ambao wanafanya dance kama hizi. Ndio kwanza wameanza kufanya sasa hivi. Tumemwona dada Nipa siku ile amefanya dance na watu wameshangaa na wamefurahi sana. Na wakina dada sasa hivi nao wanajitahidi nao kufanya. Kwa hiyo dada zangu, naombeni msikate tamaa, muendelee kufanya na kufanya zaidi. Mazoezi ndio kila kitu. Hii ni ajira, sawa? Nawapenda sana.